Mambo vipi? Ni sauti ya Dizo Click. Unajua kwamba kwenye ulimwengu wa soka au tunakuwa tunazungumzia masuala ya namba ambazo zinakuwa zinamata sana kwenye ulimwengu wa mpira. Unajua Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inaendelea kwa sasa ikiwa imechezwa mechi tano. Tunaona ni muda wa mapumziko kutokana na timu kushiriki mechi za kimataifa. Naona timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ina mchezo wa dhidi ya Madagascar ambao ni wa kuwania kufuzu kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022. Yote kwa yote, tukienda kuangalia zile rekodi ambazo zilikuwa zimewekwa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, zipo nyingi, lakini kubwa unaweza kuangalia moja ya rekodi ambayo imewekwa na mshambuliaji wa Simba, tunamzungumzia Meddie Kagere. Meddie Kagere yeye ni kinara wa ufungaji ndani ya kikosi cha Simba akiwa amefunga mabao mawili ambayo ametupia ndani ya Ligi Kuu Bara kwenye timu yake ya Simba. Lakini rekodi nzuri au rekodi tamu ambayo ameweka Kagere ni kwamba mabao yake yote mawili ambayo amefunga yaliipa pointi 3 timu yake ya Simba na kufanya au timu yake iweze kuondoka na pointi 6 kwenye mechi mbili ambazo alifunga. Na kingine ni kwamba yote mabao hayo Meddie Kagere alifunga akiwa anatoka benchi. Yaani unaweza kusema kwamba kwa Simba sasa ambaye ni super sub ni Meddie Kagere, kwa sababu bao lake la kwanza alifunga wakati Simba ikicheza na Dodoma Jiji, ilikuwa uwanja wa Jamhuri Dodoma. Kagere alifunga bao wakati akitoka benchi na alitumia pasi ya Chris Mugalu. Zama hizo ilikuwa ni zama za kocha mkuu Didier Gomes da Rosa ambaye saizi amechimbishwa baada ya kubwaga manyanga kutokana na timu ya Simba kushindwa kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa hasa baada ya kutolewa na Jwaneng Galaxy. Na bao lake la pili Meddie Kagere alifunga Dar es Salaam uwanja wa Mkapa, ilikuwa usiku wakati Simba ikicheza na Namungo, Simba ikishinda bao 1-0. Yeye alifunga bao akitoka benchi na alitumia pasi ya Mohamed Hussein Tshabalala, wengi wanapenda kumuita Zimbwe. Ilikuwa ni pasi mpenyezo na yeye akamaliza kwa kufunga kwa kutumia kichwa. Huyu ni Meddie Kagere. Sasa tukienda pale Polisi Tanzania, kuna mzawa anaitwa Vitalis Mayanga. Huyu Vitalis Mayanga yeye ana rekodi yake nzuri kwa wakati huu katika mechi 5 ambazo ni dakika 450. Jamaa bwana kafunga mabao 4 na yeye ni namba 1 kwa utupiaji ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Uzuri ni kwamba mabao yake mawili aliyafunga mbele ya mabosi wake wa zamani, tunazungumzia KMC. Alifunga mabao mawili, kisha baadaye akaja akafunga bao moja moja na kuweza kufikisha mabao 4. Sasa rekodi yake inaonyesha kwamba mabao yake 4 kuna timu ambazo hazijaweza kufikia. Yaani jamaa peke yake ana mabao mengi kuliko timu nzima. Kwa mfano timu ya KMC yenyewe imefunga bao moja ambalo lilifungwa na Charles Ilamfia. Kwa hiyo amefunga mabao mengi kuliko KMC. Na pia hata ile safu ya ushambuliaji ya Tanzania Prison wao pia wamefunga bao moja. Kwa hiyo huyu jamaa ni mwamba fulani hivi ambaye kaweza kuweka rekodi yake ya kipekee. Na tukija pale kutazama kwenye kikosi cha Yanga, kipa wao Diarra yeye ndo anaongoza kwa kukaa kwenye lango kwa dakika nyingi sana akiwa amecheza mechi 5 na kutumia dakika zote 450. Lakini kuna mzawa mmoja hivi ambaye anaitwa Abdalah Shaibu. Huyu ni beki wa kati, beki wa kupanda na kushuka, wengi wanapenda kumuita Ninja. Jamaa katumia dakika kiduchu sana ndani ya Yanga kwa msimu huu mpaka sasa kwa timu ambazo wamekutana nazo. Kuna mechi 5 jamaa katumia dakika 2. Ninja ametumia dakika 2. Ulikuwa ni mchezo dhidi ya Kagera Sugar uwanja wa Kaitaba, wakati Yanga ikishinda bao 1-0 ambalo lilifungwa na Faisal Salum Feitoto, ambaye yeye Feitoto mpaka sasa Ana mabao matatu akiwa ni kinara wa ufungaji ndani ya Yanga na ana pasi moja ya bao. Kwa hiyo kwenye mabao 6 Faisal amehusika kwenye mabao 9. Yanga wamefunga mabao 9 kwenye mechi 5. Kwenye mabao 9 Faisal kahusika kwenye mabao 4, lakini Ninja yeye alitumia dakika 2 na ikumbuke kwamba alikuwa ametoka sabu. Kwa hiyo Ninja ndo nyota pekee ambaye ametumia dakika chache kwa wachezaji ambao wamecheza ndani ya kikosi cha Yanga kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kumbuka kwamba kuna wachezaji wengi ambao wamesajiliwa Yanga na ushindani mkubwa wa namba unaonesha kwamba kila mtu anahitaji kufanya jambo. Lakini nikukumbushe kwamba kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Mayele pale ndani ya Yanga. Huyu Mayele bwana, yeye kafunga mabao mawili, lakini nyuma ya Mayele kuna wazawa ambao wanambeba. Nyuma ya Mayele kuna wazawa ambao wanambeba hasa kwenye kutengeneza zile nafasi za mwisho. Bao lake la kwanza alifunga dhidi ya KMC uwanja wa Majimaji Songea, wakati Yanga ikishinda mabao 2-0. Sasa pasi ya bao ya Mayele ilitengenezwa na Faisal Salum, yeye akatupia akacheka na nyavu, ikawa ni bao lake la kwanza. Bao lake la pili alikuja kufunga dhidi ya Azam FC kwa uwanja wa Mkapa. Jamaa alitumia pasi ya mzawa mwingine anaitwa Kibwana Shomari, kwa bonge mmoja ya pasi. Kwa hiyo kuna rekodi nyingi ambazo zimewekwa, lakini yote kwa yote ni fresh tu tunaangalia na kukuletea zile dodoso na kukusomea na kukwambia kwamba kuna rekodi. Lakini yote kwa yote kwenye upande wa magolikipa mpaka sasa kwenye mechi 5 ambazo zimechezwa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kinara wa kuwa na clean sheet nyingi au amecheza mechi nyingi, amecheza dakika kibao bila kuruhusu nyavu yake kutikiswa ni Aishi Manula. Manula kwenye mechi 5 ambazo amecheza hajaruhusu bao lake hajaruhusu nyavu zake kutikiswa. Kwa hiyo Manula ni namba 1 kwa wale ambao hawajafungwa mabao mengi wala hawajaokota mabao kwenye nyavu zake. Mr. Air Manula, pongezi kwake, na tuone ushindani utakuwaje, kwa sababu kuna Aishi Manula, kuna Diarra, hawa wanatajwa kwamba wapo kwenye vita kubwa, kwa sababu awali alikuwepo yule Mathias Kigonya, lakini Mathias Kigonya hajaanza na mwendo mzuri, kwa sababu alivyo mchezo wake wa kwanza dhidi ya Coastal Union aliruhusu bao moja, Azam FC kawa moja, Coastal Union moja. Hajawa na mwendo mzuri. Kwa hiyo tusubiri, kwa sababu ni raundi 5 zimechezwa, bado kuna mengi yanakuja na rekodi nyingi sana zitaandikwa, na hapa tutakuwa ni chimbo la rekodi ambazo tutakuwa tunakuletea wewe. Ni Dizo Click, Instagram natumia Dizo Click, Twitter natumia Dizo Click, Facebook Dizo Click. Asante na uwe na siku njema.